Kwa majina ninaitwa Paulina Tete, ni mhitimu wa shahada ya sayansi na usimamizi wa mazingira katika Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mkurugenzi wa NGO isiyo ya kiserikali ambayo nimeianzisha mimi pamoja na rafiki zangu inayoenda kwa jina la Youth Environmental Conserver, lakini pia niko katika Circular Fellowship under HUDEFO ambayo hiyo fellowship inaangalia ni kivipi circular economy inaweza ikapunguza mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia ni mwanaharakati wa mambo ya mazingira na pia na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sasa tukirudi hapo kwenye hiyo NGO ambayo umesema umeanzisha, nini nyinyi kama youth umesema nini hasa mnafanya katika hiyo nini?
NGO yetu ambao vitu vikubwa ambavyo tunavifanya katika Youth Environmental Conserver ni kubadilisha waste to value. Ni kivipi ambavyo tunaweza tukaturn uchafu kwenda kuwa kitu cha thamani. Kwa hiyo hiyo itaenda kusaidia kutunza mazingira yetu, lakini pia kwa namna moja au nyingine katika masuala ya tabia nchi, kwa sababu tunajua kitu kikubwa ambacho kinapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi ni katika mchakato wa uzalishaji wa bidhaa labda kutoka katika non renewable resources, lakini sisi tunaenda kutumia taka ambayo ni renewable resources, tunaenda kutumia taka kwenda kuzalisha kitu chenye thamani. Mfano wa project ambayo tunaifanya sasa hivi ni uzalishaji wa maggots. Maggots ni wadudu ambao wanaweza wakazalishwa kutoka katika taka za uchafu wa huu uchafu unaooza, labda ni either machakula ya nyumbani. Kwa tunatumia hizo taka kwenda kuzalisha maggots, ambazo hizo maggots zinaweza zikatumika kama chakula cha mifugo, lakini pia kinaweza kutumika kama chakula cha samaki. Kwa hiyo ni project ambayo inasaidia kutunza mazingira yetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi uchafu unaweza kuwa biashara.
Yeah, uchafu unaweza kuwa biashara kabisa na vijana wengi wanaajiriwa katika hiyo.
Kwa mnanunua mianze kukusanya?
No, yani uchafu ni bure. Yani umeona sasa hiyo ilivyokuwa advantage, yani kwamba tunapata uchafu bure lakini tuna generate hela kutoka katika huo uchafu.
Yeah. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa kwenye hilo swala la uchafu, yeye anatakiwa sasa aanze kutunza na kupigia simu au?
Okay, yeah. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi ili ya mimi anipatie pesa, lakini kusema kweli uchafu hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukachukua ule uchafu wako ukautunza sehemu, then unatafuta mayai ya hao wadudu tunaita black soldier fly au kwa jina ambalo linajulikana sana maggots, wanaenda wakaintroduce kwenye huo uchafu, basi na hayo mayai yatapelekea wadudu kukua baada hapo, na wakausha na anawatumia kama chakula cha mifugo yao.
Okay, kuna janga kubwa ambalo linaitesa dunia kwa sasa hivi inaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa katika shughuli kama shughuli za binadamu zinaweza kusababisha ukame, joto, mafuriko, unadhani jamii inapaswa kupewa elimu ya aina gani ili kuhimili changamoto ambazo zinajitokeza?
Okay. Kwanza kabisa tunavyosema jamii inapewa elimu gani kuweza kuyahimili hayo mabadiliko ya tabia ya nchi, hapo unaongelea sasa mabadiliko ya tabia ya nchi yashatokea, si ndio? Yashatokea na watu wanaanza kuona madhara au impact ya hayo mabadiliko ya tabia ya nchi, labda aidha ni mafuriko, ukame au joto kuongezeka. Sasa ni vitu gani ambavyo tunaweza tukawasaidia wanajamii waweze kuishi ndani ya hayo majanga ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa hiyo elimu ambayo inaweza ikatolewa, labda naweza nikamchukulia mkulima ambaye anapatikana huko ndani ndani, manake inasemekana asilimia 90 ya wanajamii wetu wa Tanzania ambao tuko takriban milioni 600, wengi wao ni wakulima, si ndio? Kwa kama tukiweza kumkomboa huyu mkulima, basi tutakomboa asilimia 90 ya watu wa Tanzania. Kwa hiyo kama mkulima anaweza akapewa elimu ya either kupanda mazao ambayo yanaweza yakastahimili kipindi cha ukame ambao ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano wa mazao hayo yanaweza kawa ni mahindi. Kwa hiyo ni elimu nzuri, au elimu ya kuweza kulinda, elimu ya ulindaji, ulindifu wa kilimo. Tunaweza tukasema anaweza akatumia contour farming au terraces, endapo hata kama maji yakiwepo makubwa au mafuriko yakitokea, basi hayata athiri yale mazao. Lakini pia anaweza akapewa elimu jinsi gani ya kuweza kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu tunajua mabadiliko ya tabia nchi yakitokea, basi kuna chansi kubwa ya hivi vyanzo vya maji kufanyaje, kukauka. Kwa hiyo kama mtu akipewa elimu jinsi ya kutunza hivi vyanzo vya maji, basi tutamsaidia kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia hata akiweza kupewa elimu jinsi ya kuvuna maji kipindi cha mvua, umeona, unakuta mabadiliko ya tabia nchi yanatokea, mvua zinatokea kwa nadra, visima vya maji vinakauka. Kwa hiyo kama tukimpa mtu huyu mwanajamii akipewa elimu jinsi gani ya kuvuna maji ya mvua akayaweka kwa muda mrefu, hata changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ukame ukitokea, ataweza kujifanyaje, kujikimu kipindi hicho ambacho maji hayapo, basi tutakuwa tumefanyaje, tumemsaidia kwa kiasi kikubwa.
Sasa wewe kwa mtazamo wako unadhani ni watu gani ambao wanapaswa kutoa hizo elimu kwa hiyo jamii? Kwa sababu hapo umeongea kwamba kama tukimpa, yes, wewe unahisi ni watu gani ambao wenye mamlaka ya kutoa hiyo elimu sasa kwa hiyo jamii?
Ujue kila mwanajamii ana nafasi kubwa sana, ana mchango mkubwa sana wa kutoa elimu. Vijana, NGO zote na kila taasisi ambayo iliyo ya kiserikali au sio ya kiserikali. Kwa hiyo tuweke hizi policy ambayo labda kwa mfano serikali inaweza ikasema okay, tunaweka policy kama unataka kujitangaza biashara yako au kama unataka kufanya kitu chako, basi hakikisha unashiriki katika mikakati ya kuweza kutoa jamii elimu kwa jamii. Lakini pia tunaweza tukatumia social medias, tunaweza tukatumia social medias influencers, tunaweza tukatumia waigizaji, tunaweza tukatumia watu wale ambao jamii inawasikiliza sana katika kutoa elimu. Umeona? Kwa hiyo ni ile nafasi ya kila mtu, yani kila mtu, hata mimi hapa kama kijana naweza nikatumika katika kutoa elimu kwa watu hao. Maana tena sasa hivi tumerahisishiwa sana, tuna teknolojia, haina maana ya mimi kwenda physically katika hilo eneo kwenda kumpa elimu mkulima au mtu yoyote. Kwa hiyo hata social media zinaweza zikatumika kuweza kufanyaje, kutoa hii elimu kwa wanajamii.
Sasa ni dalili gani ambazo mkulima anaziona sasa ili aweze kujua kwamba haya sasa ni mabadiliko ya tabia ya nchi? Hii dalili tunaweza kuziona katika maisha ya kila siku. Ni dalili zipi ambazo tunaweza kuziona katika maisha ya kila siku ambazo zinaweza kuonyesha kuwa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi? Na lengo kubwa tunataka hii jamii sasa inapoziona hizo dalili ijue kabisa haya ni mabadiliko ya tabia ya nchi.
Okay, mabadiliko ya tabia ya nchi dalili zake zinaweza zikaonekana au tunaweza tukazihisi katika kila siku. Unakuta kipindi ambacho mvua haitakiwi kunyesha basi inanyesha. Yani unakuta labda mvua zilitakiwa zianze mwezi Julai lakini zinaanza mwezi Machi. Umeona? Hiyo ni mfano. Kwa hiyo hichi ni kitu ambayo haya ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kawaida mvua huwa zinanyesha muda fulani. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatakiwa kiwefanyaje, kiweke tiki katika ubongo wa wanajamii kuona kuna mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokea. Au mtu unakuta kipindi ambacho mtu unadhani ni kipindi cha baridi lakini joto limekuwa la hali ya juu, yani jua kali, joto kali. Kwa hiyo hichi kipindi unaweza kuona ni mabadiliko ya tabia ya nchi, mbona hii joto limekuwa kubwa? Au unakuta malaria imezidi, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi yanaambatanisha na haya magonjwa, mlipuko wa magonjwa kama hizo malaria, kutokana na mazalia ya maji yanapokaa sehemu fulani au manyasi kuwa makubwa sana kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, haya mazalia ya mbu yanatokea. Kwa magonjwa kama hayo, magonjwa ya malaria, lakini pia magonjwa ya tuseme magonjwa ambayo yanaharibu mazao na hata mifugo, hizo nazo zinaweza zikawa dalili ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia usisahau hata Tanzania yetu ya sasa, Dar es Salaam iko pembezoni mwa bahari ya Hindi, umeona? Okay, so tukinotice kwamba kuna kuongezeka kwa level ya bahari, tunaweza tukasema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi. Utajuaje kama level ya bahari inaongezeka? Endapo kukawa kuna mmomonyoko wa ardhi kule pembezoni mwa bahari, infrastructures, miundombinu ya kule nayo inaharibika kutokana na kupigwa sana na maji, kutokana na kuincrease kwa kuongezeka kwa level ya bahari. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hizo ni dalili ambazo mtu anaweza akaziona zinazoweza zikaambatanisha mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, watu wengi wamekuwa wanashindwa kutofautisha kati ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wewe tungependa uiambie jamii au uieleze jamii tofauti kati ya mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, tunavyosema mabadiliko ya hali ya hewa ni mabadiliko ya muda mfupi wa hali ya hewa. Yaani kwa mfano, asubuhi umeamka unaona kuna jua kali kabisa, lakini inafika mida ya saa 6 saa 7 mvua inafanyaje? Inanyesha. And then saa 12 mabadiliko, I mean mvua imekata, hali ya hewa imekuwa ya kawaida. Yaani unakuta yani ni mabadiliko ya muda mfupi ya nini, ya hali ya hewa. Lakini unaposema mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko yale ya muda mrefu ya hali ya hewa. Unakuta labda mkoa wa Arusha ulikuwa una, I mean, unakuta labda ukame ulikuwa haupo sana katika maeneo fulani, labda Mwanza, natolea mfano, labda Mwanza kulikuwa hakuna ukame kwa muda mrefu, umeona, lakini umetokea ukame umekaa kwa miaka 30. Hayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi, yaani ni kitu ambacho kinaonekana kwa muda mrefu, mabadiliko ambayo unaweza ukayapima ikachukua miaka 10, 15 au 20. Lakini unaposema mabadiliko ya hali ya hewa ni mabadiliko ya masaa machache au siku chache. Unakuta sehemu ambayo hakunaga mvua, basi mvua imetokea kwa siku 2 au kwa masaa 5 au masaa 6. Kwa hiyo yale ni mabadiliko ya hali ya hewa, ni mabadiliko ya muda mfupi, na mabadiliko ya tabia nchi ni yale mabadiliko ya muda mrefu. Ambapo
Sasa ni kwa namna gani wewe unaona kwamba maisha ya watu wa kawaida hasa wakulima na wafugaji yanaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi?
Okay, kwanza kabisa tunatakiwa kujua Tanzania watu wake wengi ni wafugaji na wakulima. Yaani hicho ni kitu cha muhimu. Asilimia kubwa ya watu wa Tanzania ni wanategemea kilimo na ufugaji, tunasema ya hivyo. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi yanaenda kumwathiri moja kwa moja mkulima na mfugaji. Ukianza kuangalia endapo sasa mvua zisiponyesha, ukame, mabadiliko ya tabia ya nchi, mifugo inaweza ikafariki, ikafa, umeona, au mazao yatashindwa kufanyaje, yatashindwa kustahimili ile hali ya ukame. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tumemwathiri mkulima, au unakuta mvua kubwa ambayo inapelekea hata kusomba mazao, kuharibu ardhi, ambayo ardhi ni kitu cha muhimu ili kuweza kufanyaje, kuotesha mazao. Umeona, hayo ni fanyaje, ni mabadiliko ya tabia ya nchi, au magonjwa, milipuko ya magonjwa ambayo yanatokana na joto kali kuongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanaenda kuathiri mazao, lakini pia hata mifugo.
Okay, ni jinsi gani? Okay. Ni njia zipi sasa ambazo jamii zinaweza kutumia kupunguza uzalishaji wa gesi chafu?
Okay, jamii inaweza ikatumia njia nyingi sana ya kuweza kupunguza hizo hewa ya gesi ya uchafu. Kutokana kwanza tunatakiwa tujue kitu kikubwa kinachosababisha mabadiliko ya tabia ya nchi ni gesi ya ukaa. Gesi ambayo inazalishwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo mojawapo ya kitu kikubwa kinachopelekea kuzalishwa kwa hii gesi ya ukaa ni matumizi ya nishati zisizo salama. Hapa naongelea kuni, naongelea mikaa. Kwa hiyo endapo sasa tukiweza kumsaidia huyu mwanajamii aweze kutumia nishati mbadala, nishati nzuri ambayo ni kwa mazingira, naongelea biogas, naongelea nishati ya gesi. Umeona, nishati ya gesi kwa mfano kama mtu mwanajamii akiamua kutumia sasa nishati ya gesi, akaachana na hizi habari za kutumia mikaa, akaachana na hizi habari za kutumia kuni, kwanza kabisa atazuia ukataji wa miti. Na ukataji wa miti, tunajua miti ina faida kubwa sana. Miti inavuta mvua, miti inanyonya ile hewa ya ukaa isiende angani kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kitafanya itakuwa tumemsaidia mwanajamii kuweza kushiriki katika hizi efforts za kupunguza mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia tukiweza basi tunashindwa kabisa kuweza kumfanya mwanajamii asitumie nishati ya gesi, basi at least tutengeneze miundombinu ambayo mwanajamii anaweza akaitumia ikapunguza asilimia ya utumiaji wa hii nishati isiyo salama. Hapo nasemea yale kutumia majiko ambayo yameboreshwa, majiko ambayo yanatumia kwa kiasi kidogo, labda kuni au mkaa. Unakuta kuna jiko moja ambalo unatumia kuni huu mmoja, au unakuta jiko moja linatumia mkaa huu mmoja. Kwa hiyo unapunguza ile rate ya kuweza kuzalisha na kukata miti. Hiyo ni jambo la muhimu sana ambalo tunaweza tukamsaidia mwanajamii. Lakini kitu kingine pia tunaweza tukampa elimu mwanajamii ni jinsi gani anaweza akazitumia taka mwenyewe anazozizalisha nyumbani kwake kuweza kutengeneza nishati. Mimi naongelea hapa biogas. Mimi nimesoma sayansi ya mazingira na tumefundishwa ni jinsi gani tunaweza tukabadilisha kinyesi cha ng'ombe, amini cha mifugo au cha binadamu kuweza kuwa gesi ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya matumizi ya upishi nyumbani. Kwa hiyo tukimpatia elimu hiyo mwanajamii itakuwa ni nzuri. Atahitaji tu kutumia hela kidogo katika kuanzisha hiyo miundombinu au kutengeneza hiyo miundombinu. Lakini vitu vingine vyote ni rahisi na uchafu kila siku unazalishwa majumbani. Kwa hiyo tunaona kabisa inaweza ikamsaidia mwanajamii. Lakini kutoa elimu kwa watu, unajua mtu yeye kuamua kubadilika inatakiwa itoke moyoni. Kwa hiyo tukiweza kutoa elimu kwa watu kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuweza kushiriki katika hili swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu linaenda hata kumuaffect yeye mwenyewe, itasaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay, hapo umeongelea kuhusu nishati chafu na ukataja kesho mkaa, kuni. Okay, sasa kwa wale watu wa vijijini wanawezaje sasa kuepuka matumizi ya ya kuni, kwa sababu wengi hawatumii hata mkaa wa kawaida, lakini wengi wanatumia kuni. Sasa wewe kwa jinsi ambavyo unaona na hizi vitu ambavyo umevitaja, kwa mfano umesema jiko la kutumia kuni moja, gesi, hivi vingi vinapatikana katika miji mikubwa kama Dar es Salaam na miji mingine kama Mwanza na Mbeya. Kwenye mikoa baadhi ni hivi vitu, issue za gesi bado haijafika, na hata kama zimefika ni gharama kubwa sana kuzipata. Je, hawa watu wa kawaida wanaweza kuafford?
Okay, ndio maana nikatolea tena, nimeconsider na watu wa kijijini kwa kusemea biogas. Biogas ni gesi mbadala ambayo inazalishwa kwa kutumia taka. Yaani nasemea kinyesi cha nyumbani mtu anachozalisha yeye pamoja na familia yake, na hela ambayo anaenda kutumia ni ndogo sana katika kutengeneza ile miundombinu. And actually ukimpata mtu ambaye ni mwanasayansi mzuri, anaweza akatumia tu vitu ambavyo ni vinapatikana kwa urahisi katika hilo eneo husika. Kwa hiyo hata yule mtu wa kijijini ambao sasa watu wa kijijini wana mifugo mingi ambayo inazalisha kinyesi kwa hali ya juu. Kwa hiyo hicho kinyesi cha mnyama ambacho kinaonekana kina methani, methani hiyo ni gesi ambayo inaweza ikafanyaje, ikatumika kama gesi ya kuweza kufanya upishi. Umeona, kufanya kutumika kama gesi ambayo inakuwa ni mbadala. Kwa hiyo watu wataacha kutumia hizo kuni, wataacha kutumia mikaa kwa sababu wataenda kutumia biogas. Lakini pia tunaweza tukatumia biobriquette. Biobriquette ni mikaa ambayo inaweza ikatengenezwa kutoka katika nini? Kutoka katika uchafu. Mtu anaweza akatumia ule uchafu akatengeneza mkaa. Kwa hiyo huko ni kijijini, huko sio mjini, na huko biobriquette ni steps ambazo ni ndogo tu mtu anaweza kazifanya na akaenda kutengeneza nishati. Kwa hiyo hakutokuwa na maana ya kukata miti au kutumia mkaa kwa sababu anatumia uchafu. Kwa hiyo itakuwa ina faida mbili. Itakuwa ina faida ya kutoa uchafu na kusafisha mazingira, mazingira kuwa safi, lakini pia itakuwa na faida ya kuweza kupunguza kukata miti, hizo kusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuwa tukisikia kwamba watu wanasema kuna gesi chafu. Sasa gesi chafu ni gesi ipi?
Okay, gesi chafu ni zile gesi ambazo zinaenda kuharibu ozone layer. Ile ozone layer ni ile layer blanketi ambalo liko huko angani ambalo linazuia ile mionzi ya jamini ya jua, sorry, ya jua iweze kufanyaje, iweze kufika duniani. Kwa hiyo ile gesi chafu tunaongelea hapa carbon dioxide, tunaongelea chlorofluorocarbons, tunaongelea carbon monoxide. Kwa hiyo hizi gesi hizi zinazalishwa kutoka katika shughuli mbalimbali za binadamu. Inaweza ikawa ni shughuli za viwanda, inaweza ikawa ni shughuli za kilimo, inaweza ikawa ni shughuli za hivi usafirishaji, hivi vyombo vya usafiri kama magari, pikipiki. Kwa zile gesi zote chafu ambazo zinaweza kuharibu ile blanket ambayo iko juu ya dunia kuzuia mionzi ya jua ifike duniani, ndio tunasema ni gesi chafu.
Sasa tunawezaje kuepuka juu ya uzalishaji wa hiyo gesi chafu?
Okay, tunaweza tukaepuka kuzalishwa kwa hiyo gesi chafu kwa kuhakikisha, kwanza kabisa nitaongelea kisekta sekta. Nikianza katika sekta labda ya kiwanda, si ndio?
Yeah.
Okay, kiwanda tunajua ni sekta ambayo inazalisha kiasi kikubwa sana cha gesi ya uchafu. Sasa tukisema kwamba hichi kiwanda kiweze kuensure, kuhakikisha kwamba wanatumia mashine zao efficiently. Yani ukitumia mashine zako efficiently kwa uwezo wa mashine wa hali ya juu, naweza nikasema hivyo kwa Kiswahili, itasaidia kupunguza matumizi ya au consumption ya umeme au matumizi ya consumption ya nishati. Kwa kama ikipunguza ile matumizi ya nishati, basi hata ile hewa ya ukaa nayo, amini gesi ya ukaa nayo itapungua. Hiyo katika mambo ya viwanda. Lakini pia mojawapo ya sekta ambayo inasababisha uzalishaji wa gesi chafu ni sekta ya usafirishaji. Naongelea hizi transportation activities, magari na pikipiki. Sasa imagine kila mtu hapa Tanzania akiwa anamiliki gari lake, akiwa anamiliki pikipiki yake, hicho kiwango cha gesi ya ukaa kinachozalishwa. Lakini endapo tukawa tunafanya usafirishaji wa pamoja, kwa mfano kama magari ya mwendo kasi haya, watu wakatumia magari ya mwendo kasi, yani unakuwa na magari ambayo yanabeba watu wote. Umeona? Kwa hiyo kunapunguza ile kiasi cha watu kwa kila mtu kuwa na gari. Kwa mfano nchi ya China imefanikiwa sana katika hilo swala. Inatumia magari haya ya mwendo kasi. Watu, kuna baadhi ya sehemu hauruhusiwi kabisa mtu kuwa na private car. Hauruhusiwi kabisa kutokana anajua impact inayosababishwa na hizi vyombo vya usafiri. Kwa hiyo hiyo ni kitu nacho katika swala la transportation kinaweza kikaangaliwa. Hata katika swala la La huku katika agriculture tunaweza pia tuka implement vitu ambavyo vinaweza vikazuia uzalishaji wa hiyo gesi ambayo ni mbaya, ni gesi chafu, si ndio? Ehe. Kwa hiyo huku sema agriculture tunatumia vitu ambavyo vitapunguza kuzalisha kwa gesi chafu kama kutotumia hizo kemikali. Kwa sababu gani? Hizi kemikali, hiyo mchakato wa kuizalisha hiyo kemikali inaenda kutumika katika huku ukulimaji, inazalisha uchafu. Kwa hiyo kama tuki motivate watu waweze kutumia vitu sahihi, mbolea sahihi, kwa hiyo hakutokuwa na haja ya uzalishaji wa haya madawa, au hakutokuwa na haja ya kuzalisha hizi mbolea ambazo zinaenda kufanyaje kupelekea kuharibu kwanza mazingira, lakini katika uzalishaji wake zinapelekea kuzalisha kwa nini? Kwa hiyo gesi chafu. Ya ipo.
Sasa ni kwa namna gani mtu mmoja mmoja anaweza kuwa sehemu ya suluhisho bila kusubiri serikali au mashirika makubwa?
Okay.
Yeye mtu mmoja mmoja kama jamii, mama ntilie, sijui nani, yeye kama yeye anaweza kuwa suluhisho la kuzuia hiyo.
Okay, kwanza kitu kimoja, hichi kitu cha mabadiliko ya tabia nchi kitafanikiwa endapo kila mmoja akiwa balozi katika kuhakikisha anazuia mabadiliko ya tabia nchi. Yaani kama kila mmoja mmoja nyumbani kwake akiamua kupanda mti mmoja tu, hata sio miti mitatu, sio minne, mmoja tu, kutengeneza ule ukijani. Na tunajua miti ni asset muhimu sana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni individual effect. Lakini pia mtu mwenyewe nyumbani kwake anatoa elimu, kwa mfano kama ni mama au baba mwenye nyumba anatoa elimu kwamba hakikisheni labda mnanunua bidhaa ambazo zile bidhaa ambazo zinatumika tena, tunaita recyclability. Kwa sababu ukinunua zile bidhaa ambazo zinatumika tena na tena na tena, kwa sababu tunajua zile bidhaa katika kuzalishwa kwake zinazalisha hewa ukaa. Lakini sasa kama tukitumia bidhaa ambayo labda leo nimetumia huu mkoba, kesho nitautumia huo huo, itapunguza kwa kiasi fulani uzalishaji wa hiyo gesi chafu, si ndio? Lakini pia mtu akipewa elimu mmoja mmoja, yani yeye mwenyewe katika nafasi yake, kila sehemu anayokaa, labda kama ni mimi ni mwanafunzi, yani mimi nikapewa elimu, nikaenda huko shuleni kwangu, nikaenda nikawapa watu wengine wanafunzi kwa mfano hivyo. Kwa kila mmoja akitoa elimu kwa nafasi yake, hii hali ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi itapungua kwa kiasi kikubwa, itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa unadhani ni kwa nini vijana wanapaswa kuelimishwa juu ya mabadiliko ya tabia nchi?
Tunaposema vijana, vijana ni taifa la leo na pia ni taifa la kesho. Yaani kwanza mfano hai, mimi hapa ni kijana, niko hapa naongelea hili swala. Kwa hiyo tayari hapa nimeshafanyaje, nimeshatenda part yangu katika mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu niko tayari kutoa sauti yangu isikike, kuelimisha jamii katika swala zima la kupambana mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna watu wengi ambao wataisikiliza hichi kitu, hii interview ambayo tumeifanya hapa. Kwa moja kwa moja ni kijana ambaye anafanyaje, nasaidia katika swala zima la kupambana mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini vijana wanaweza wakatoa suluhisho ambazo zinaweza zikawa endelevu. Maanake tunajua kwamba yani asilimia kubwa vijana wa leo kuwepo miaka 10 ijayo ni kubwa kuliko mzee wa leo kuwepo miaka 10 ijayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kijana anaweza akatoa mawazo endelevu ambayo yanaweza yakafanyika kazi kwa kipindi hichi, lakini pia hata kwa kipindi kijacho. Lakini pia vijana wanaweza wakasaidia kuja na teknolojia ambazo zinaweza zikatumika katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, si ndio? Tunajua sasa hivi ni kipindi ambacho teknolojia zimekuwa sana, si ndio? Kwa kama kijana anaweza akatumia elimu yake, anaweza akatumia teknolojia kuweza kuhakikisha anakuja na strategies, anakuja na mawazo ambayo yanaweza yakazuia mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, umeongelea issue ya climate change na mwaka huu
Okay, COP nimejiandaa kwa sababu mimi ni kijana ambaye nataka kuchangia policies za mambo ya climate change, nataka kutoa sauti yangu iweze kusikika kutokana na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo nimejiandaa kwa ukubwa wake na nikipata nafasi naweza nikawakilisha vijana wenzangu katika sehemu kama hiyo katika COP 30 ili kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinasikika katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi.
Unatumiaje mitandao ya kijamii kuhusu kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi?
Okay, natumia mitandao ya kijamii kuonyesha projects ninazozifanya.
Kuonyesha ni kivipi ambavyo watu wanaweza wakafanya na wao kwa ukubwa wao katika sehemu zao ili kuhakikisha mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba kila kazi ambayo nina volunteer katika kupanda miti, katika kutoa elimu, najaribu kushare kwa watu hata kwenye social medias, unaona. And pia natumia social medias katika kujifunza. Unajua bwana, katika hili swala la climate change, kila siku vitu vinavyozidi kukua, basi na sisi tunatakiwa tujiposition katika sehemu ambayo tutapata experience and expertise ili tuweze kuja kuwa watu wanaoleta impact kubwa katika jamii yetu, ili tuweze kuja na solutions ambazo zinaweza zikasaidia nini jamii yetu. Kwa hiyo social media ni good platform ambayo naweza nikaitumia katika kujifunza, kupata uelewa, kupata skills, kupata tools ambazo zinaweza zikanisaidia mimi kutumika katika kuisaidia jamii yangu katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sasa kwa mfano mtu anataka kufuatilia na kujifunza zaidi kutoka kwenye social media zako, anaweza kupata kwa mitandao gani zaidi? Yaani mitandao gani ambayo unatumia?
Okay, natumia Instagram, natumia LinkedIn na natumia YouTube na Twitter.
Kwa majina ya
Paulina Charles Tete.
Okay, basi sisi tukushukuru sana, tunakushukuru lakini pia tunakutakia wakati mwingine tena kuweza kufika katika kipindi hiki cha Climate Quest na tukaweza kudiscuss mambo mengi zaidi.